Mtazamaji, hebu fikiria haya, unatumikia kifungo cha miaka 25 gerezani kwa kosa usilojua. Ndiyo yaliyomfikia Simon Lokwacharia mwenye umri wa miaka 49 aliyeachiliwa Jumapili baada ya miaka 25 gerezani kwa kukamatwa ndani ya gari lililokuwa limeibiwa. Simon anasema alikuwa amebebwa na rafiki yake akielekea kumchukua mpenzi wake, ila hakujua kuwa gari hilo walimokuwa ndani lilikuwa limeibiwa na polisi walikuwa wakilifuata.
Jumapili asubuhi na lango la gereza la Rumuruti linafunguliwa. Anatoka Simon Lokwacharia akiimba nyimbo za sifa. Kando yake wasimamizi wa gereza wanajiunga naye kwa nyimbo, huku jamaa na marafiki wakifurahia nao. Ni furaha ya kupata uhuru baada ya mahangaiko ya miaka 25. Muda huu wote Lokwacharia alikuwa mfungwa gerezani. Safari ya kuelekea kwa wazazi wa mpenzi wake ili kuanza maisha ya ndoa ndiyo ilisababisha yeye kujipata gerezani.
Kuna msichana nilikuwa nahitaji awe mke, ikawa kwamba ako Katundia. Nikaomba ruhusa mahali pale ya siku 7 niende nikutane nao ndio niweze kumchukua.
Hata hivyo, alipofika nyumbani kwao eneo la Rumuruti, alielezwa na mamake mpenziwe kuwa binti huyo alikuwa ametumwa kwa mjombake Subukia, na hapo akafunga safari ya kumfuata huko alikokuwa.
Gari ilikuja aina ya pickup. Kulikuwa na jamaa moja nilikuwa namjua na mwingine wa pili sikuwa namjua. Akaniita jina, Simon, nenda wapi? Nikamwambia naenda Nyahururu. Maana naona kama nilikuwa najua, nilikuwa naona kama anaenda Nyahururu.
Lile ambalo Lokwacharia hakufahamu ni kuwa aliyejitolea kumbeba alikuwa akiendesha gari ambalo lilikuwa limeibwa eneo la Nanyuki.
Tukiwa petrol station ya Subukia, hawa wakaniambia ngoja tuongoje kidogo hapa, dakika kama 15 mimi nimekaa tu kwa gari. Nilistukia mabunduki, serikali imezunguka hiyo gari yote. Kumbe hii gari ilikuwa inafuatwa na CID kutoka Nanyuki.
Alikamatwa na kupelekwa katika kituo cha Subukia kabla ya kusafirishwa hadi Nanyuki alikofunguliwa mashtaka ya wizi wa kimabavu.
Ile kitu tu niliongea tu ya mwisho wakati tulifanya kesi defense, hiyo safari yote vile ilikuwa, lakini majaji hawakusikiza, ikawa ya kwamba ulihusikaje kuingia gari ambayo ilikuwa kwa robbery? Kama si wewe mmoja, tutolee huyu mwingine.
Tarehe 13 Aprili mwaka 2000, Lokwacharia alipatikana na hatia na kuhukumiwa kunyongwa. Alianza kutumikia kifungo huku akiwa amekata rufaa. Alipoteza rufaa mara mbili na kupelekwa katika jela la Kamiti. Ni hapa ndipo rufaa aliyowasilisha ilikubaliwa na kifungo chake kupunguzwa hadi miaka 25.
Wananchi huko nje, mfungwa yoyote anapotoka katika gereza wasikuwe na unyanyapaa ya kusema kwamba huyu mtu ametoka katika gereza sasa si mtu ambaye anasaidia. Ni mtu ambaye amerekebika. Tuko na hakika kwamba atakuwa na mchango wake katika jamii.
Kurejea kwake nyumbani kwao kijiji cha Kinamba Sosion kukipokelewa na vifijo na nderemo.
Nashukuru serikali ile imeturudishia kijana hii, sisi tutamshikilia na mkono yote, na ujuzi ile mumepatia yeye ataendelea na Mungu atampatia zaidi ya hiyo.
Lokwacharia aliyefanya kozi ya kutengeneza magari gerezani anasema atajikakamua kuanza upya maisha yake na kusaidia familia yake. Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.